Yangu mtazamaji wa Sibuka TV na wewe msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha sana asubuhi ya leo mapema hii kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Bwana amekuamsha salama na uko tayari kabisa kuanza au kuendelea na majukumu ya kila siku. Lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo baraka kwetu mimi na wewe, Bwana amependa kabla tujaendelea na chochote kile tuweze kusikia neno lake, neno la siku asubuhi ya leo. Kwa hiyo funika macho yako ili tuombe na tuende tukaone Mungu anasema nini leo asubuhi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa uaminifu wako. Asante kutulinda hata sasa, na asante kutuamsha salama siku hii ya leo. Hakika Bwana umetulinda, hakika Bwana umetupa upendeleo. Sio wote waliolala wakaamka salama, wengine wamemaliza safari zao, lakini mimi na wenzangu hao tupo mbele zako leo. Asante kwa yote uliyotufanyia. Umetulinda, umetuepusha na mabaya yote. Wakati huu sasa tunapoenda kulisikiza neno lako, Baba, sema na kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo ndugu yangu, na napenda tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, ule mlango wa 17 na mstari 1 wa 3. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 17 na mstari 1 wa 3. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Naomba nirudie. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Pendo wangu, tunapoanza siku hii ya leo, nataka utembee na neno hili ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hilo ndio neno la Mungu. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyatamka, aliyazungumza. Ulikuwa ni wakati ambao ni wa mwisho mwisho kabisa kabla ya kwenda kuimaliza kazi aliyotumwa na Baba pale msalabani Calvary. Biblia inasema Yesu hali akijua yote, akijua ya kwamba saa ya kutoka ulimwenguni imekwisha kufika. Biblia inasema aliinua macho yake akatazama mbinguni, akamtukuza Mungu, akasema, Baba, mtukuze mwanao kama ambavyo mwana amekutukuza duniani. Akasema, kazi ulionipa nimeimaliza. Kwa katika kunena kwake hayo maneno ya mwisho mwisho ndipo alitamka maneno haya. Na mimi nataka nikwambie ndugu yangu, wewe ambaye unajiandaa asubuhi ya leo kwenda labda shambani, unajiandaa kwenda kazini, unajiandaa kwenda safarini, unayo safari labda unaenda Dar es Salaam au Tanga au popote unakoelekea, wewe mwenyewe unajua. Yamkini mwingine anaenda kuangalia mgonjwa hospitalini. Nenda na neno hili, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Manake mtu akitaka kuwa na uzima wa milele anaposafiri, mtu akitaka kuwa na uzima wa milele anapomwombea yule mgonjwa, ili mgonjwa yule awe na uzima wa milele, uzima usioisha, uzima unaodumu milele na milele.
Ni lazima amjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma kuja ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati Yesu anazaliwa kule Bethlehemu ya Uyahudi, usiku mmoja Biblia inasema kulikuweko na wachungaji wakilinda kondoo zao kwa zamu usiku makondeni. Biblia inasema malaika wa Bwana akawatokea akawaambia, msiogope, kwa maana ninawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Unaona? Malaika aliwatokea wale wachungaji wakilinda makundi yao ya kondoo ya mifugo kwa zamu usiku. Unajua Mungu alitaka habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo wazipate watu wote, wazipate wanajimu wale mamajusi, wazipate wafalme kama Herode, lakini pia alitaka na watu wa kawaida, wachungaji wa mifugo, watu ambao labda wanaweza wakaonekana ni watu duni. Kwa hiyo Mungu akapeleka habari hizi kupitia malaika Gabriel, akawatokea wachungaji makondeni wakilinda kondoo zao kwa zamu usiku. Akamwambia, maana waliona mwanga mkuu. Waliposhtuka, malaika akamwambia, msiogope, kwa maana ninawaletea habari njema, kwa maana nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi, yani Bethlehem, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Kukawa na gwaride, kukawa na kwaya inaimba. Wale malaika walipoondoka, wale wachungaji walienda wakaona vile vile. Kwa hiyo habari za uzima wa milele zinapatikana kupitia Mungu wa kweli, kwa kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Huyu Mungu wa pekee wa kweli tunamtambuaje? Ni yule aliyemtuma Yesu Kristo kuja ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapojiandaa kusafiri, ndugu yangu, uzima wa milele, amani ya milele, furaha ya milele ndiyo hii. Nisikilize. Asubuhi nazungumza faida ya kumjua Mungu wa kweli. Nataka nikupe faida ya kumjua Mungu wa kweli. Faida ya kumjua Mungu wa kweli, faida ya kwanza ni kuwa na uzima wa milele, uzima usioisha, usio na kesho. Uzima ambao hata kama ikitokea umemaliza safari katika ulimwengu huu, bado utakuwa unaishi. Yesu alimwambia Martha wakati anaenda Martha na Mariamu wakati anaenda kumfufua Lazaro, akamwambia yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye aishie hata kufa kabisa. Sikiliza, uzima wa milele, uzima usioisha, uzima wa milele unaopatikana kupitia Yesu Kristo tunauanza katika ulimwengu huu wa sasa. Hivi hapa mimi nilivyo, nimeokoka, nina uzima wa milele kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu hili limenipa ridhaa ya kuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo ninauanza uzima wa milele katika maisha haya. Hata ikitokea nimelala katika Bwana, sitakufa, sitaenda jehanamu, takuwa na maisha ya umilele katika amani na furaha. Kwa hiyo sikiliza, unapoianza siku hii ya leo, uzima wa milele, furaha ya milele, amani ya milele, utulivu wa milele unatokana au unapatikana Kwa kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Biblia inasema hivi katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema ukiendelea mstari wa 17 katika Yohana 3:17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie mwana anao huo uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Amwaminie mwana anao huo uzima wa milele. Labda nikusomee Yohana 3:36. Yohana 3:36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Nisikilize mpendo wangu, unapoianza siku, faida ya kumjua Mungu wa kweli kupitia Yesu Kristo. Sikiliza, asubuhi ya leo unapoianza siku, nina somo linalosema faida ya kumjua Mungu wa kweli. Ukimjua Mungu wa kweli utakuwa na uzima wa milele, utakuwa na furaha ya milele, utakuwa na amani ya milele, utakuwa na tumaini la kuishi vema katika ulimwengu huu wa sasa na ulimwengu ujao. Hapa Biblia inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima. Usitegemee wewe ambaye unakataa kuokoka, hutauona uzima wa milele. Ukimaliza safari yako duniani huna Yesu, hutaona uzima wa milele. Utarajie kwenda jehanamu, kwenye mateso ya milele. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoianza siku, huo unasafiri kwenda Dodoma, Dar es Salaam, huo unasafiri kwenda Moshi, Arusha, huo unasafiri kwenda Nyehunge labda, au Geita au Kahama, popote unakoelekea, au unaenda kazini, au wewe ni daktari, ni muuguzi, unaenda hospitalini labda Bugando, KCMC, popote unapoenda, ni mwalimu, ni mhadhiri wa chuo, ni mwanasiasa, unaenda labda kwenye kampeni. Ni wakati huu sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu, na nikuombe unaponisikiliza, tuendelee kuombea amani ya nchi yetu na utulivu. Zoezi la uchaguzi liende vizuri. Mungu atupe viongozi aliowachagua. Nchi yetu iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na kisiwa cha amani. Unapoenda huko kwenye harakati ziwazo zote, taarifa na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Amani ya milele, furaha ya milele, uzima wa milele. Naposema uzima wa milele au furaha ya milele au amani ya milele au burudiko la milele, maana yake mengine hayana umilele. Ziko furaha za kidunia ambazo ni za muda. Iko amani ya kidunia ambayo ni ya muda. Liko burudiko la kidunia ambayo ni la muda. Lakini ukiwa ndani ya Kristo kuna burudiko la milele. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3:19, neno la Mungu linasema hivi: tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ngoja nikusomee Matendo ya Mitume ule mlango wa 3:19. Sikiliza. Anasema Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi Mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ukitubu dhambi zako ukamwamini Yesu Kristo, Kristo atakuja kwako, utasikia burudiko ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna maburudiko ya muda, kuna amani ya muda mtu anaweza kupata, kuna faraja ya muda mtu anaweza kupata, lakini ukiwa ndani ya Kristo kuna faraja ya milele. Unapoianza siku ya leo, popote unakoelekea, mahala ambapo unaenda, kazi yote unaenda kuifanya, mpendo wangu, nenda na neno hili, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kumjua huyu Mungu wa kweli, faida ya kwanza ni uzima wa milele, kama nilivyosema. Ni uzima wa milele, ni amani ya milele, ni burudiko la milele. Mtu aliye na Kristo ana furaha isiyoisha. Hata akipita kwenye majanga, lile tumaini la kuwa na Kristo, la kuishi na Bwana milele, linamfanya aendelee kumpenda Mungu, kumtumaini Kristo. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kumjua Mungu ni kuwa na uzima wa milele na mambo yote ya umilele. Lakini faida ya pili, hutababaika kwa lolote, hata kama ni mateso. Hutababaika kwa sababu utavumilia na kuvuka. Asubuhi ya leo nazungumza na wewe faida ya kumjua Mungu wa kweli. Faida ya kwanza nimesema ni uzima wa milele. Lakini faida ya pili, hutababaika kwa lolote, hata kama ni mateso, utavumilia na kuvuka. Ngoja nikusomee waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, ile sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, ule mlango wa kwanza na mstari wa 12. Ukiwa umemjua Mungu, hutababaika, hutachanganyikiwa, hutapoteza dira. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua. Unaona? Namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Ukimjua Mungu hutababaika, hutapoteza dira. Hapa Paulo anasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Wakati anaandika maandiko neno hili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Paulo alikuwa kwenye mateso. Anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, lakini sitayari, kwa sababu ninamjua yeye niliyemwamini, ya kwamba anaweza kukilinda kile nilichokiweka amana hata siku ile. Kwa hiyo ukimjua Mungu hutababaika, hutapoteza dira hata kama unapita kwenye mateso. Tunapoianza siku hii, na kushauri mjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Faida ya kwanza utakuwa na uzima wa milele. Lakini faida ya pili, hutababaika kwa lolote, hutahangaika kwa lolote. Tunayo habari za kina Daniel, hata kina Shadraka, kina Meshaki, kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu walipopita kwenye changamoto mbalimbali. Kama ungesoma ile Daniel 3:14 mpaka 18, utakuta pale Nebukadneza anatengeneza sanamu na anawataka kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego waweze kuiabudu. Kwa Kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu, walikataa, wakamwambia, "E Mfalme Nebukadneza, hatutaabudu hii sanamu. Ujue ya kuwa Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto, pia aweza kutuokoa na mikono yako, e mfalme." Bwana Yesu asifiwe. Aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Walijua kwenye tanuru la moto Mungu anaweza kuokoa, na akishaokoa Nebukadneza atakuwa bado yupo, angeweza kuwakata panga. Lakini anasema twajua Mungu aweza kutuokoa na tanuru ya moto huu, pia na mikono yako aweza kutuokoa. Amekaa kimya, hakunyosha mkono wake, ikampendeza labda tufe. Hata hivyo hatutaabudu sanamu hii. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki, Abednego, kwa sababu walimjua Mungu wa pekee wa kweli, hawakubabaika. Na huu ni ukweli kwa watakatifu wote. Mtu yeyote akiokoka hawezi kuogopa dhiki, hawezi kuogopa tabu. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mtu anayemjua Mungu hababaiki kwa namna yoyote, hata akipita kwenye majanga ya yoyote hababaiki. Ndio maana katika hiyo Zaburi iliyoisema 23, acha tuisome. Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4. Anasema, na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hii ni faida ya kumjua Mungu wa kweli. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Anasema sitaogopa mabaya. Sikiliza. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Hapo anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hiyo ni Zaburi 23:4. Ukiwa unamjua Kristo, ukiwa unamjua Mungu wa kweli, hakuna kubabaika. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya kwanza nasema unakuwa na uzima wa milele, amani ya milele, furaha ya milele. Hata kama kuna changamoto, amani ya kweli ndani yako haitakosekana. Tumaini la kweli ndani yako halitakosekana. Lakini hutababaika hata kama ikitokea namna gani, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi na gongo lake na fimbo yake vyatufariji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni jambo la pili au ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu ya kumjua Mungu, utamtumikia kwa moyo mkamilifu. Utamtumikia kwa moyo mkamilifu. Kama kuna tatizo tunakutana nalo leo watumishi wa Mungu, ni kwamba watu hawamtumikii Mungu kwa moyo mkamilifu. Sababu kubwa kwa nini watu hawamtumikii Mungu kwa moyo mkamilifu. Naposema kwa moyo mkamilifu, maana yake kwa moyo wote, kwa nguvu zao zote, kwa nia yao yote, kwa akili zao zote. Kwa nini watu hawamtumikii Mungu hivyo? Ni kwa sababu hawamjui. Hawamjui anayemwamini. Lakini asubuhi ya leo nazungumza na wewe faida ya kumjua Mungu wa kweli. Ukimjua Mungu wa kweli utakuwa na uzima wa milele, furaha ya milele, amani ya milele. Utakuwa na msimamo usioyumba wa imani. Lakini jambo la pili, hutayumba kwa mapito ya wayo yote.
Yawe ni mateso, yawe ni hutayumba. Hutayumba. Anasema nijapopita, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Lakini jambo la tatu, kwa kumjua Mungu utamtumikia Mungu kwa moyo wote, hutababaika. Sikiliza, katika Nyakati ya Kwanza, ninapoelekea kumaliza Nyakati ya Kwanza sura ya 28, mtumishi wa Mungu Daudi alimwambia mwanaye hivi, Nyakati ya Kwanza 28:9, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Ndivyo Daudi alivyomwambia mwanaye Sulemani. Alijua Daudi akimjua Mungu wake, Mungu wake Daudi akimjua atamtumikia kwa moyo mkamilifu. Kwa hiyo faida mojawapo ya ukimjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, utamtumikia kwa moyo wote, kwa moyo mkamilifu. Lakini malizia na andiko moja, Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza. Nimalizie hapo nikakuombee. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema hivi, Paulo anasema hivi, yaani Paulo anamwambia Timotheo hivi, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga. Unaona? Kumbe Paulo hakumtumikia Mungu kwa usahihi wakati kabla hajaokoka, kwa sababu alikuwa mjinga. Alikuwa hajamjua Mungu wa kweli. Alikuwa hajamfahamu Mungu wa kweli. Anasema lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Asubuhi ya leo mpendo wangu, unapoianza siku, na kusihi mjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Ukimjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, jambo la kwanza utakuwa na uzima wa milele. Lakini jambo la pili, hutababaika kwa mambo yote utakayopitia. Hutababaika. Hutababaika kwa sababu unamjua Mungu wa kweli kwamba yupo. Kama kina Shadraka, Meshaki, Abednego hawakubabaika. Lakini jambo la mwisho, utamtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Wacha nikuombee ili unapoendelea na siku hii, unapoianza, utembee na Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji huyu na mtazamaji huyu. Asante kwa neno lako amelipokea. Namwombea kukujua wewe, akujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, maana ndio uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Msaidie baba huyu kukujua, mama huyu kukujua, kijana huyu na binti huyu na yeyote aliyenisikiliza, ili aweze kukutumikia wewe kwa ukamilifu, asibabaike katika maisha yake. Jina lako libarikiwe katika Kristo Yesu. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
TV.